Maisha yako kuna possession hufai kuguzwa.
Amen.
Hebu soma tena.
Maana hamkufikiria mlima uwezao kuguswa, uliowaka moto, wala wingu jeusi na giza na tufani.
Haleluya.
Amen.
Kuna vitu ambacho kama unataka kudefeat the devil na kudefeat the world, lazima uchunge sehemu zingine katika ulimwengu wa kiroho zisiguswe.
Oh yes.
Kama unataka kukua na wokovu uliokamilika, umesimama vizuri katika wokovu, kihuduma uko sawasawa, kimaombi uko sawasawa, lazima ukubali mahali sehemu fulani isiguswe na mtu.
Amen.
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 Si hata binadamu anakuwaga na private part.
Oh yes.
Haziwezi kuguswa ama namna gani?
Oh yes.
Hata si hapa tunaombanga. Umeona nimesema hapa, nimegusa private part in the name of Jesus.
Healing. Kuna mahali ya Yesu ikaguswa kwa sababu kuna mipaka imewekwa pale, ukigusa hapo
unaenda jela, unastakiwa hata kama wewe ni pastor.
Oh yes.
In the spiritual realm, you lazima ukuwe na sehemu ambazo ni untouchable, haziwezi zikaguswa wala kukaribiwa.
Amen.
Are you getting me?
Yes.
Ndiposa uweze kuwa na mipaka na dhambi, kuwa na mipaka na vita, kuwa na mipaka na watu wale ambao wanaweza ingia katika ulimwengu wa kiroho, walete vita, walete sarakasi, wale wachawi wanaweza wakaingia katika ulimwengu wako wa kiroho na walete uchawi.
Amen.
Lazima ukuwe na untouchable area.
Yes.
Ai, sijui nitatumia jina gani, lakini wacha iwe untouchable.
Oh yes.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mlima usioguswa. Kwa nini hamkufikiria ya kwamba huu hufai kuguswa? Kuna vitu hazifai kuguswa
katika ulimwengu wa kiroho.
Oh yes.
Hata pahali ambapo huu unakutana na Mungu wako, usiwahi kubali mtu yoyote achezee na hao maeneo na hao makao.
Mimi hata ukinikasirisha namna gani, kuna level huwezi kugusa, kwa sababu najuaga ya kwamba ukigusa hapo umegusa my spiritual weakness. Nitakuwa weak in the spiritual realm. Roho ya kuabudu ilienda wapi? Roho ya kuomba 2 hours ilienda wapi?
Yes.
Watu wamefanya kazi kama ndiyo sehemu yao ya kuishi, lakini wacha nikwambie, hiyo ni kujitengenezea kamungu ya kuabudu.
Wakati ambapo utaweka masaa ya Mungu na yako, masaa ya kutafuta Mungu na masaa ya kutafuta kazi, mimi nakuhakikishia utakuwa untouchable, utakuwa untouchable. Watu watakuwa wanakuona, wanaona wewe ni mlima uliowaka moto, uliowaka moto. Ndio maana niko hapa nikikuomba kutoka leo, usisahau kuwa mwombaji, usisahau kuwa mtu ambaye ni wa kutafuta uwepo na neema ya Bwana, ndiposa ufanyike mlima ambao ni untouchable.
Amen.
Hello. Sema power. Sema power. Sema power. Sema nimepokea.
Nimepokea.
Power. Power. Nimepokea.
Nimepokea.
In Jesus' name.
Jesus' name.
Unajua, ukiwa wewe ni mlima huwezi kuzika, hata watu wainue kiburi gani, hata watu wakusengenye namna gani,
hata marafiki wakutoroke, hata watoto uliozaa wakudinai, hata watu wengi waseme huyu hatumjui, na wapangane mipango kama hauko. Kama ni mlima ambao ni untouchable, hautaanguka, utaendelea kuinuka, utaendelea kuangaza, utaleta mazao, utaendelea kuwa mtu ambaye ni shujaa imara.
Kwa nini haukufikiria huu mlima usiguswe? Unajua kuna watu ambao Mungu wao anakupitiaga kwa sadaka, matoleo tu, lakini akasikiza watu wanaongea kuhusu kutoa vibaya, hii kutajirisa pasta, hii siwezi toa sadaka, kama ni kutoa sadaka ni 50. Na Mungu wao alikuwa anapitia kwa sadaka, akafika pahali akakata sadaka, akaguza mlima ule ambao hufai kuguzwa.
Amen.
Sasa kutoka hapo neema hiyo ikakatika.
Yes.
Halo!
Hello.
Usikubali mahali ambapo huwa unafanyika huwa mtu wa muujiza, panguswe na yeyote, panguswe na binadamu.
Yes.
Yes.
Kai, kuna mtu leo anataka kuomba na yeye arudi katika refa yake ya kiroho.
Oh, yes.
Yes.
Kuna mtu anarudishiwa malaika wake alipotea, malaika huyo akarudi pale,
Oh, yes. Hey. Oh, yes.
Yes.
akaleta ujumbe na habari njema.
Oh, yes.
Yes.
Without prayer you are nothing.
Oh, yes.
Mi kazi yangu nikiwa hapa kama kuhani wa huu mlima ni kutunza tu anga yenu, ni kulinda anga yenu. Baba nilindie hawa, Baba nibariki hawa, Baba wameondoka, Baba wasingire, ninawaombea mema, ninawaombea baraka, naomba wafunguliwe.
Oh, yes. Uh-huh. Oh, yes.
Jehova, usikubali wakakutane na majaribu ambao itawaweza katika maisha yao.
Oh, oh, uh-huh.
I say only my work
Oh, yes.
Amen.
and your work is to protect untouchable mlima.
Oh, yes.
Na ukijua utaguziwa kwa masengenyo, usitoke kwa masengenyo.
Oh, yes.
Why are you entertaining the devil? Ukijua itaguswa kwa sababu ya uongo, si uondoke uongo.
Oh, yes.
Ukijua wewe ukienda kuongea na wamama unakuwa kisirani, si uondokee hao wamama wengi,
Oh, yes.
ndio utuze kile ambacho kiko na wewe.
Oh, yes.
Halo, ambia mwenzako kutoka leo,
Hello.
Kutoka leo,
Kutoka leo,
rudia Mungu wako vizuri.
rudia Mungu wako vizuri.
rudia Mungu wako.
Leo nasikia kuombea watu wanne watano, wale wataona ukuu wa Jehova,
Oh, yes.
watafurahia ifikapo Disemba, watasema nimeona mkono wa Mungu.
Amen.
Kumbuka siku ya kwanza ulipookoka ukawa na agano na huyu Mungu, you will serve Jesus. Utatumikia Mungu ukawa na agano. Agano hii mbona umesahau na hiyo agano? Ulipoingia katika madhabahu uliambia Jehova nini? Jehova, takapo mejiunganisha na ya madhabahu, naomba nione mkono wako, naomba nione muujiza wako. Simkuwe zaidi ya mimi, hata kama hamtakuwa kama mimi. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu amenipea vipawa everything. Kwa keyboard akikosa ninaanguka hapo nacheza. Ukigoma kuibisha nasimama hapa naibisha.
Amen.
Laini ikishuka nachukua.
Oh, yes.
Yes.
Nabii ukishuka na profesa.
Oh, yes.
Pepo akiingia na mung'oa kwanza vizuri sana.
Amen.
Simutamani hiyo wapendwa. You can make it.
Oh, yes.
Mungu angalie sura. Jamani, Mungu kama anaangaliaga sura ama matendo ya mwili mtu alifanya akiwa mwenye dhambi, mimi mwenyewe hangenionea huruma, hangenihurumia, angesema hii ni takataka, eka mbali na ichomwe ihangaike.
Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Uh-huh. Oh, yes. Uh-huh.
But I thank God.
Oh, yes.
Yesu tukimwamini tutafanya makubwa. Wanalika, tukatalie kwa Yesu.
Amen.
Only Jesus.
Oh, yes. Oh, yes.
Dunia hii imeshikamana, imeshikamana hivi.
Uh-huh.
Kuna mtu ninasikia hapa anasema mimi itabidi niokoke tena. Okoka. Don't deny that spirit. Okoka tena, don't mind. Watu watasema namna gani? Okoka tena, uanze foundation mpya. Jenga misingi ambayo itabomoa. Halo.
Hallelujah.
Mimi nashukuru Mungu kwa sababu chochote naombea kinatendeka.
Amen.
Nimekuwa nikiombea hii jina yangu.
Na nikaitoa Muthurwa, kwa sababu watu wa Muthurwa walitukataa.
Oh yes.
Walitukataa watu wa Muthurwa. Nikatoa jina yangu nje. Sasa nikaifanya international huko nje.
Oh yes.
Jina kubwa. Tuko na mkesha hapa date 11.
Oh yes.
Mwezi huu ingine inakuja. Ngojeni mtaona.
Amen.
Maandiko inasema kwenye kitabu cha Ibrania 12:12.